Choma.
Guys, nipo hapa leo kukuonyeshea jinsi box la mic T-Star ilivyofika na nilivyonunua kwenye mtandao wa Amazon dola 336. Lakini pia kuzingatia vigezo vya utumaji mpaka kufika hapa, imegharimu karibia cost yote ni karibia 870,000. Mic hii hapa, ngoja tukai review leo tupate kuona. Hii ni box. Hii ni box na nimetoka Amazon, na hii ndo mic. Mic hii ya studio kwa wasanii, mic hii kwa watu wa voice over, mic hii ni kwa watu wa matangazo, story na kila kitu. Hii ipo vizuri sana na hivi ndio ilivyokuja. Right? Hivi ndio ilivyo box letu. Sasa ngoja tukalifungue na tuone humu ndani kitu kilichokuwemo. Kamina.
Ngana zokachwa ma, ngana zokachwa bandako mayanga, ngana zokachwa ma.
First of all, nafungua box letu. Hili ni mpya kabisa, ni mara ya kwanza. Hii ni first time mimi kununua product kutoka Amazon au eBay. Hii ni mara yangu ya kwanza na nilikuwa sina experience, ila tu kwa sasa nimejenga experience kubwa kununua kitu, na of course nitakuwa najua vitu vingine na vingine vingine. Kwa hiyo ni jambo zuri kwangu mimi, nimejifundisha kitu na nimejua, na of course imefika leo. So kamina. Hivi ndio lilivyo. Right? Hivi ndio inavyokuja na hivi ndio ilivyo. Moja, mbili, sasa tunafungua kwa pamoja. 1 2 3. Let's go.
On the Rex. Pigana, usikate tamaa.
Hivi ndio vitu ambavyo vilivyomo kwenye ili box. Kuna hii hapa kwa ajili ya kuwekea mic, kuna ile hapa sponge kwa ajili ya, kwa mfano ukiwa unatia vocal alafu ukawa mate anatoka pa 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 pa, kwa hiyo ili inakuwa ni kinga thabiti juu ya mate kuweza kukamata kwenye hiki chuma, kwenye hii mic. Kwa hiyo hivi ndio inavyokuja. Dola 336 nimenunua. So bei kubwa na pesa nyingi, lakini nitafanyaje? Kwa sababu napenda, this is my dream. Kwa hiyo nafanya for my dream. Kwa hiyo sifosiwi na mtu kufanya, ila nafanya for my dream. Na hii ndo mic hivi bana inavyokuja hivi, right? Mic new kabisa, right? Hii ni new na ni new kabisa kwa ajili ya watu wa studio, zile vocal na nini. Kwa hiyo yo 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 yo, that's good. Kwa watu wa story hii ni nzuri pia. So let's go, ngoja tuifunge tuone vile ambavyo inatakiwa kufungwa. Nitakuonyesha kwa ufupi tu jinsi inavyofungwa kwa hapa, lakini vitu vingine vinaendelea kuja kwa sababu nimeorder speaker, monitor speaker dola 400 kutoka Amazon, karibia mpaka kufika hapa almost kama milioni 2 itanigharimu, au milioni 1,800,000 itanigharimu, lakini cause napenda. Kwa hiyo tunaandaa kidogo kidogo. Hii kimefika leo mmekiona, and then after hapo kikifika kingine tena nitawajuza tena. So usisahau ku like, ku comment na ku subscribe on GQ Vlog. So hili ndio pindi la kijanja, channel ya kipekee kabisa ambayo kwa mara ya kwanza nakupa unbox kutoka Tanzania. Hakuna sehemu nyingine East Africa, hakuna mtu ambaye ameshawahi kufanya hizi harakati. Mimi ni mtu wa kwanza, kwa hiyo najivunia. So nipe like yako. Bana, ngoja tukacheki jinsi ya kufunga hii mic. Samahani kidogo, kamera. Yeah, tunarejea. Mic hii hapa. Kama nilikueleza mwanzo kuhusiana na ili sponge, kazi yake ni hii. Ukishavesha hapa, ina maana kwa mtu yoyote yule ambaye anayefanya vocal kwenye hii mic, ikiwa ndani ya hili sponge itakuwa ni ina kama ulinzi zaidi juu ya focus. Kwa mfano nataka kurap sasa, yo nianze vita na wana kutoka street na rap na wakalisha na chana na vocal hip hop ishani. Sasa mate ikiwa naruka pa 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 juu ya hii mic, kwa hili sponge na daka ile mate inakuwa hiki chuma cha ndani haiguswi na mate wala kuharibika. Stay tuned. Kitu cha pili, jinsi ya kufunga envelope ya kwenye mic.
Pigana, usikate tamaa.
Samahani, hivi ndio jinsi ya kufunga. Unakamata hii
Kulalamika kupita kiasi ni kukosea, kuloga kabisa hakika ni kupotea.
bana hii mlango,
Njia sahihi kibao za kutokea zipo zimejaa nyingi za kutosha, kiamua kutozembea. Aliumpa mwovu hawezi kumnyima mwema. Kuwa na subira, amini tena na tena. Kilio chako anasikia, anaona pia kuwa unaumia, na bado anakupangia na kwambia mambo safi yapo soon kuwa dia. Punguza kulia, najua inauma ila nakuomba vumilia. Ipo siku itang'aa nyota, oma yako ya shida yote itaondoka.
Button ya live, tena bonyeza off off.
Muache nyoka pite mbali na wewe, usisubutu kumfata. Please ndugu nelewe, maana napotosha shetani, Mungu amlani.
Yeah, tena kwenye option yake hapa,